Kama ambavyo nimetambulishwa kwenu kwa majina, ninaitwa Salum Mwalimu, na kimsingi sio mgeni Musoma, sio mgeni wa siasa, wala sio mgeni kupitapita mitaani kwa mambo mengine ya kijamii. Nimeshafika kwenye mji wenu wa Musoma mara kadhaa kwa ajili ya kufanya siasa pamoja na mambo mengine. Mara ya mwisho nilikuja mwezi wa saba hivi kama sikosei, kwa mwezi wa saba nilikuja mwezi wa saba, wakati huo tukiwa kwenye ziara ya ujenzi wa chama chetu cha Chaumma kwenye operation iliyoitwa Chaumma for Change. Tulizungumza kwenye viwanja vya Mkendo na pale niliwaeleza mambo mengi na nikawaacha na swali kwamba ni haki yenu kuendelea kutafakari, ni haki yenu kuendelea kufanya tathmini, na mwisho wa siku ni haki yenu kuamua upande upi wa kuuamini. Nikiwa kwenye viwanja vya Mkendo niliwaambia tusifanye makosa ya kuamini ya kwamba nchi hii inaweza kuzuia uchaguzi. Niliwaambia Mkendo pale, ninakumbuka niliwaambia na nikawaambia kosa tutakalolifanya litaturudisha nyuma miaka 30 kwenye demokrasia. Niliwaambia hatua ambayo leo tumeifikisha siasa ya mageuzi, tumeifikisha siasa za mabadiliko, kiwango ambacho tumefikisha vuguvugu la mabadiliko kwenye nchi hii ni kiwango kikubwa sana. Na ninakumbuka niliutumia msemo, maana kama kuna jambo ninamshukuru Mwenyezi Mungu huwa ninakumbuka wapi nilisema nini. Niliwaambia utamu wa uongo uliotangulia kamwe hauwezi kuzuia ukweli kudhihiri. Mwezi wa saba Mkendo pale, Mkendo, niliwaambia tutapiga porojo zote, tutapiga propaganda zote, lakini tutajazana upepo ambao hatuwezi. Na nikawaambia Mkendo, niko tayari kuitwa majina yote, but time will tell. Pale Mkendo niko mimi mwalimu na wenzangu, niko tayari kuitwa majina yote, lakini muda utaongea nani mkweli, nani muongo, nani ana dhamira njema, nani hana dhamira njema. Taasisi inayoitwa ya upinzani haikujengwa kwa gharama ndogo, na hayupo mmoja anayeweza akasema ana hati miliki za ujenzi wa taasisi ya upinzani nchi hii. Ni nani? Kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko wengine, yeye ndo katoa mchango mkubwa zaidi kuliko mwingine. Nani? Ni nani? Kama wewe unadhani umetoa milioni 100, usidhani milioni 100 yako ni kubwa kuliko aliyetoa shilingi 5,000. Inawezekana milioni 100 zako ni nyingi au ni chache kwenye wingi wa utajiri ulionao. Kuna mtu anatoa 5,000 ya kujenga mageuzi nchi hii kwa gharama ya watoto wake Kaa wiki nzima wasile nyama, wasile dagaa, wale maharage. Kwamba wewe unaweza kusema, mimi nimetoa 100. Sasa mimi ndo mkubwa. Kuna kijana leo ameacha shughuli zake tangu asubuhi, anamsubiri Salum Mwalimu, ameacha kwenda kufanya biashara. Leo kuna watu wameacha shughuli zao mbalimbali. Na hivyo ndivyo tulivyoujenga taasisi ya upinzani nchi hii. Niliwaambia Mkendo pale, niliwaambia, na tangu nimewaambia hayuko aliyetokeza na akajibu. Na leo ninarudia, waseme gharama ya Salum Mwalimu ni kiasi gani? Waseme. Niliwauliza pale Mkendo miezi mitatu, na bahati nzuri wale watu ni wajuba wa kuongea. Ningekuwa muongo, wananiacha miezi miwili mizima mitatu, mpaka leo ninagombea urais, wasitoke na kusema nani muongo. Gharama mimi bei yangu ni shilingi ngapi? Waseme. Sina jasho la kujenga upinzani, sina. Waje. Niliwaambia Mkendo pale kwamba eti leo wanashangaa, eti Mwalimu ana gari nzuri, leo wanashangaa. Niliwauliza Mkendo waniambie, nimeishi nao miaka 10, lini nilitembelea bodaboda? Au lini nimetembelea baiskeli? Au lini waliniona ninaazima gari ya mtu? Lini? Mkendo niliwaambia haya mambo na yakumbuka, maana Musoma maneno yalikuwa mengi. Nikaambia waje waseme mimi waliniona wapi? Mimi walinichukua wapi? Mimi walinitoa wapi? Waseme. Waseme. Bahati mbaya sisi wengine hatukuumbwa kuongea. Kuna watu siku hizi wananiuliza, we Salum Mwalimu, mbona ulivyokuwa kule ukuwa kama hivi? Ni kweli nilikuwa naibu katibu mkuu tu, ni mtu wa kutumwa kaandae mkutano wa mwenyekiti, ni mtu wa kutumwa kaandae mkutano wa katibu mkuu. Ninazungumza nini? Naheshimu itifaki. Sio kwamba sina mdomo, ninao. Sio kwamba sina ya kuzungumza, ninayo. Leo kuna watu wanajiuliza, huyu mwalimu huyu au kule alikuwa anafanya makusudi? Hapana. Sasa miezi miwili baadaye ninarudi tena Musoma. Narudi tena Musoma. Narudi Musoma. Na siku ile niliwaambia pale, hawakujibu na hawawezi, kwamba mwalimu nina njaa. Ehe, hebu nendeni kwenye mahesabu yenu na wadai mamilioni mangapi nimewaachia mangapi, kwamba njaa ni leo. Nilipokuwa huko zinatakiwa 10 natoa, 5 natoa, 2 natoa, 3 natoa. Yaani leo nimeanza kuiendesha leo. Yaani nimeanza kuiendesha leo. Eti anapendeza, nimeanza kupendeza leo. Miezi miwili ninarudi kwa watu wa Musoma, ninawaambia tena, bado muda haujathibitisha, muda utaendelea kuthibitisha nchi hii. Na siku ile Mkendo niliwapa mfano wa Maalim Seif, nikawaambia kuhusu kosa la kiufundi alilolifanya Maalim Seif Sharif Hamad Zanzibar, ya kuamini anaweza akazuia uchaguzi. Eti Jumuiya ya kimataifa itaingilia ipi? Kutoka wapi? Kwa sheria ipi? Tu kwamba CCM wataogopa hawa CCM hii, yani CCM